Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Leo ndugu mtazamaji wa Global TV, lililoko mbele yako ni kundi la African Heroes. Leo tunakuletea wimbo unayekwenda kwa jina la Mungu ni Pendo Apenda Watu. Hebu kaa tayari ututazame na utusikilize.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni, furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda, yeye. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni, furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda, yeye. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni, furaha yangu, ni pendo, ananipenda, yeye. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni, furaha yangu, ni pendo, ananipenda, kweli. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Yeah, thanks.
Mtazamaji wa Global TV, hivi ni vipaji vya ajabu kabisa ambavyo vyenyewe vimeamua vipaji hivi vimtumikie Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Korumba Lebabas ambaye kazi yangu ni moja tu, kuongea na vijana hawa ambao wanatumia midomo kufanya ala ya muziki, wanatumia midomo kutoa sauti za muziki zilizopangiliwa vizuri ili ziyafanye masikio yako kupata ujumbe ule ambao wao wameukusudia. African Heroes, mwenyekiti ni nani? Nianze naye.
Yeah, mwenyekiti ni mimi.
Mwenyekiti ni wewe.
Ndio.
Okay, kabla tujafika kwenye masuala ya utawala na uongozi wa kundi kwa ujumla, kwenye hii nyimbo ya Mungu ni Pendo tumesikia vionjo kama vya biti na nini.
Yeah.
Vimetoka wapi hivyo?
Yeah, ninaweza nikasema kwamba vionjo vya biti vimetoka katika midomo yetu. Midomo yetu sisi wenyewe.
Walikuwa wanapiga biti, hebu wasimame hapa afu watupigie ile ambayo walikuwa wanaipiga bila kuimba tu.
Yeah. Biti ni hao.
Hebu ipigeni hiyo biti tusikie. Okay. Asante, asante sana, asante sana. Nadhani umetazama na kusikia mtazamaji wa Global TV. Huwa haiwachoshi?
Kisema kweli ninaweza nikasema kwamba kwa upande mwingine Inatuchosha, lakini kutokana na mazoezi ambayo tunajipa kila siku kila siku kila siku, kwa tunajikuta kwamba tumezoea, kwa hata makoo yanakuwa yapo sensitive kufanya kitu hiki.
Okay, na wakati mnafikiria kutumia midomo kama melody, mliona kuna changamoto gani ya kutumia vifaa halisi hadi muamue nyinyi kutumia vifaa hivi vifaa artificial, nasema guitar, keyboard ni vifaa artificial vinavyotengenezwa na mwanadamu, mkaamua mtumie viungo vyenu, mliona kuna changamoto gani?
Okay, hapakuwa na changamoto ila huu ni mziki wa kimataifa, ni international. Tuliona wenzetu namna ambavyo wanafanya. Kwa mfano nafikiri kuna kundi fulani hivi linaitwa Pentatonix. Sasa na Alabaster na wengineo na nini, kwa mfano kama kina Shalom wote hao. Sasa mziki wa kapela ni very international kuliko watu ambavyo wanaweza kufikiria. Kwa hivyo tuliona kwa sababu ni international na ni mziki ambao unapendwa na watu alafu ni wa asili, tukaona it is better tukajikita huku zaidi.
Talalala, talalala. Hiyo watu ni noma sana. Hivi hiyo sauti unaitune vipi? Igonge kwanza alafu tuambie unaitune vipi?
Yeah.
By nature una sauti ya bass. Hapo inakuwaje inakuwa ya kinanda namna hiyo?
Yeah, hii ni sauti ambayo actually inatoka yenyewe. Unajua ukiamua kufanya kitu kinatoka, si ndio? Na mazoezi ambayo tunapewa na mwalimu na tunapeana sisi kwa sisi inatoka. Hii ni sauti ya pili, ile ya juu inaitwa alto. Sawa, hii ni sauti ambayo ni ile ya juu sana ambayo tunasaidiana na brother hapa. Ukichanganya ya tatu vinapatikana milio aina tofauti. Miwili tofauti ya hivyo.
Hamteseki kufanya wavulana peke yenu, labda hiyo sauti mngeshirikiana na dada?
Hapana, kwa kweli unajua kwa asili niseme wanaofanya vizuri, waimbaji wanaofanya vizuri au waimbaji ambao wana sauti nzuri ni wanaume. Wanaweza kubadilika, lakini mwanamke hawezi kubadilika kutoka kwenye sauti nyembamba kwenda bass.
Wanasema shetani ndo alikuwa muimbaji mkubwa sana kule mbele. Alikuwa ni mwanaume.
Na inawezekana kwa sababu ana uwezo wa kubadilika badilika sauti zote. Inawezekana akawa mwanaume. Hata matendo yake pia yanafanana hivyo hivyo.
Okay, mwalimu wa kundi. Tuna kundi kubwa pia kama nyinyi linafanya vizuri la The Voice.
Sawa.
Tofauti ya The Voice na African Hero ni nini?
Tofauti ipo kidogo. Japokuwa tuseme ni ladha. Ladha yao na African Heroes ni tofauti.
Okay.
Kusema ukweli, The Voice kidogo wako, tuseme niishie tu hapo kwamba ladha yao na ya kwetu zinakuwa ni tofauti kiasi kwamba hata ukichukua mziki wetu African Heroes na mziki wa The Voice lazima utatofautisha. Lazima utajua kwamba hawa ni African Heroes na hawa ni The Voice.
Mimi nataka niwachonganishe lakini kwa upendo zaidi ili mtu apate nafasi ya kuwafuatilia wote na aone hiyo tofauti kwa kuwachonganisha kwangu. Nyinyi mnajihisi mko bora kwa kiasi gani mkijitofautisha na The Voice?
Kwa kweli tuko bora. Yani hatutanii. Kwa mfano kama hapa Arusha hakuna kundi la kapela ambalo linalofanya vizuri kama sisi, na tungetamani sana siku moja tukumbane na The Voice ili watu waweze kuondoa ile sintofahamu kwamba nani zaidi. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba tunatamani siku moja tukutane nao.
Sawa, The Voice wamewasikia. Hadi sasa hivi mmerekodi nyimbo ngapi au album ngapi?
Hatujaweza kurekodi in search kwa sababu bado studio ambayo inaweza ikatufanyia kazi tunavyotaka sisi bado hatujaweza kuiona Yani kabisa, kwa sababu African Heroes ni it is an international group kusema ukweli.
Tanzania nzima au Arusha?
Kwa hiyo sasa kitu ambacho tulichonacho tunataka tufanye live recording mwezi wa 6. Kwa watu wakae tayari watapata album yetu ikiwa kwenye mfumo wa namna hiyo.
Okay, mimi mtazamaji wa Global TV ni kuahidi tu kwamba huu ndo mwanzo wa kuwaona African Heroes. Tutakuwa mara nyingi tunakuja hapa wanatuimbia nyimbo zao na wewe ziwe zinakuburudisha. Lakini mwalimu, ningeomba unitambulishie vijana wako wote na wanachokifanya pia hapa.
Okay, sawa.
Mic ni ya kwako.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, mimi kwanza naitwa Levi Charles Kimera, ndiye mwalimu wa group hili. Lakini hapa nipo na mimi ni vocalist. Lakini pia nina uwezo wa kupiga electronic guitar. Lakini hapa nipo na huyu anaitwa Yuda Mwacha. Hebu ngoja nimwachie mic, yeye mwenyewe atajieleza kwamba yeye anapiga chombo gani na kwenye group yeye ana cheo gani. Karibu bwana.
Asante mwalimu. Mtazamaji wa Global TV, kama aliposema mwalimu wangu hapa anaitwa Yuda Mwacha. Mimi kwenye kundi hili napiga beats za aina mbalimbali tu ambazo unaweza ukazisikia. Lakini pia play sauti ya pili, lakini ndiye katibu wa kundi hili.
Yeah, mfano wa vitu.
Nashukuru mwalimu, nafikiri utambulisho unaishi hapo.
Lakini tunaye mwingine hapa ambaye kidogo yeye ndo ana sauti nzito kuliko wote. Yeye naye nitampatia mic, naye ataweza kutaja jina lake, cheo chake, lakini pia kwenye group la African Heroes yeye huwa anacheza mziki gani. Karibu.
Yeah, nashukuru sana mwalimu kunipatia mic hii na pia mtazamaji wa Global TV. Kwa majina yangu ninaitwa Alex Anthony. Katika kundi hili la African Heroes ninaimba bass na ukisikia kiki ndio ninaopiga. Labda sauti ya bass ninaweza nikakuonyesha kidogo. Yeah, ndio sauti yangu hiyo ya bass, sauti ya nne. Pia kiki unaweza ukasikia tum, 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 tum. Yes, hizo ndio za kwangu. Fuatilia African Heroes. Asante sana mwalimu.
Lakini tunaye kijana mwingine machachari hapa, naye nitampa mic, naye atajitambulisha jina lake na atajieleza vizuri. Karibu na cheo chako pia ukumbuke.
Naam, kwa majina naitwa Jeffrey Masudi, ni mwenyekiti msaidizi wa kundi la African Heroes Tanzania. Mimi naimba sauti ya pili ile ya juu alto. Niko sambamba na brother hapa, brother Yuda, sauti ya pili ile ya juu, ila pia ni extra beatboxing. Mfano.
Yeah, tunaye mwingine hapa ambaye ndio wa mwisho, maana African Heroes ina vijana watano, naye atajitambulisha vizuri na cheo chake pia.
Ya mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Dani Charles Kimera. Katika kundi hili mimi nina vyeo vitatu. Ni mkuu wa mawasiliano ya kundi hili, msemaji wa kundi, lakini pia mtunza fedha wa kundi la African Heroes. Lakini pia katika kundi hili mimi huwa napiga trumpet kwa njia, naimba sauti ya tatu, lakini napiga trumpet kwa njia ya mdomo. Ya, hiyo ndio kazi yangu.
Yeah, hiyo ndio African Heroes TZ.
Okay, mimi nikuahidi tu mwana Global TV kupitia kipindi cha Swagirea ambacho tunaonyesha vijana wa Arusha na vipaji vyao. African Heroes tutaanza sasa, ndo tumeanza kuwaonyesha rasmi duniani na mimi mtawafuatilia zaidi. Tarehe 20 na ngapi mmesema mna event ambayo pia tutakuja kufanya coverage, watu wawaone mkiwa mna perform sasa mbele za watu.
Yeah, tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka huu tutakuwa na event kubwa sana mahali hapa tulipo. Inakwenda kwa jina Baraka Kapera Praise and Worship. Hiyo ni season 1. Kwa hiyo tukwambie ndugu mtazamaji usikose, na wakazi wote wa Arusha msikose siku hiyo tarehe 24 mwezi wa 5 2020.
Sawa, na sisi pia Global TV utatukuta kwa sababu ya kusupport vijana wa Kitanzania. Mnaya kuacha na Watanzania kidogo tu, kionjo kidogo cha nyimbo yote cha kuwaaga. Sababu pia bosi wangu ni mpenzi sana wa hizi nyimbo, naamini hataburudika akisikia.
Wimbo we, wimbo we, wimbo we. Uwe, ha, wimbo we, wimbo we, wimbo we. Wimbo we, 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 wimama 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 we. Yes.
Hiyo ndio African Heroes.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.